Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Nimekwambia leo usichoke bwana. Kazi yangu mimi ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tunafahamu jana walikuwa wamehudhuria kwenye harusi ya Don Fumbwe. Huyu ni mwasibu wa kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz walikuwa pale, walienda pale. Na kiukweli walikuwa wamependeza sana. Watu kwanza wanaanza na hilo, wanasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa wamewaka sana, walikuwa wamependeza mno. Tunafahamu hawanaga shughuli ndogo. Diamond Platnumz bwana, kwenye kupigilia mapamba manini, watu wanasemaga kwamba jamaa ana damu ya nguo. Jamaa yuko vizuri kweli kweli, ana damu ya nguo. Sasa kuna video hapa nyingine ambazo zimeweza kupostiwa Diamond Platnumz akiwa na Zuchu na nini. Unajua zile wamependeza kweli kweli. Alafu hapa tu unaona huyu akaja akasema, jamani leo shogangu kapendeza bwana, ingawa sijamuona akisimama. Unaona bwana kwamba Zuchu amependeza kweli kweli. Ingawaje huyu hapa anasema hajamuona akisimama. Huyu akaja akasema kwamba tupendacho nimelala njaa lakini umbea ndo chamcham. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema anapenda umbea kwelikweli kuliko hata kula. Amelala njaa lakini bando liko kwenye simu na anatembeza umbea. Akaja akasema yani hatari, kumbe tuko wengi. Anasema hata mimi pia hapa mpaka nimejikuta nimelala njaa lakini umbea ndo kitu napenda. Kwa sababu kwamba Zuchu hana habari, bosi hanuniwi. Unaona bwana kwamba Zuchu hana habari kabisa kwamba Diamond Platnumz mara sijui hadi msaliti mara sijui ni nini anakisiana huko na akina Fantana. Anasema kwamba Diamond Platnumz hilo sio kosa. Ndio maana Zuchu aliimba mwenyewe kwamba hata akinifanyia kosa mimi ndo namuomba samahani. Unaona bwana, kwa hiyo Diamond Platnumz akienda huko akachiti na nini, Zuchu ndo anakuja kuomba samahani. I'm so sorry my darling. Najua nimekukosea mpaka ukaenda kucheat. Mapenzi bwana. Kwa sasa kwamba wa Zuchu katoa wake da yetu ni macho tu. Yakaja akasema kwamba oh, anasema waja leo ni kimya. Yaani Zuchu kapendeza mpaka kapendeza tena. Yakaja akasema naona leo zamu ya Zuchu, Fantana yuko wapi jamani? Hamisa yuko wapi tena? Anasema jamani, au alikuja kumtia pressure tu, au alikuja manake Fantana na Hamisa walikuja kumtia pressure tu wifi yetu jamani nini? Kwamba Fantana, Hamisa wako wapi jamani? Wako wapi? Au alikuja tu kumtia pressure Zuchu. By the way, kwa Hamisa ilikuwa ni fununu kwamba bwana inawezekana wakawa na date na nini, unajua zile wamerudiana kwa sababu kulionekana na video kule Dubai wakiwa wote, akiwa Sallam SK, Karito Samaki Samaki, kina nani, Ommy Dimpoz. Kwa watu wakaconclude kwamba inawezekana Hamisa pamoja na Diamond Platnumz wakawa katika mahusiano kwa sababu wamekutana huko na wameonekana wako pamoja, na tunafahamu wanasemaga kwamba ma-ex kupasha vipolo wagani haitumii nguvu sana. Wanasema nini nini, wanasema sijui kuchemsha sijui nini nini aga haitumii nguvu. Kuna kama msemo fulani hivi ambako wale wataalamu wa kupasha viporo waga wanakitumia kwamba bwana sijui kiporo kuchemsha aga akihitaji moto mwingi ya kitu kama hicho. Kwamba bwana kuchemsha kiporo akihitaji moto mwingi sana. Kwa hiyo maana yake watu wakaconclude kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto inawezekana wakawa wamepasha kiporo. So huyu hapa anauliza wako wapi jamani kina Fantana? Fantana lakini ilikuwa ni kazi. Ilikuwa ni kazi ile na maigizo na nini. So yeah, watu lakini wakasema kwamba ile ni reality show, maana yake ni reality, ni kitu ambacho kipo na kinafanyika. Diamond Platnumz anatoka na Fantana. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli Zanzibar wetu tukaona jinsi ambavyo wamepanic na nini, kwa watu wakaamini kwamba ni kweli, lakini ilikuwa ni kazi. So wanaulizana kwamba wale wako wapi, au walikuja tu kumtisha, kumrusha roho Zuchu wetu. Kwa sasa kwamba jamani, leo kwa sasa kwamba Zuu Umependeza hatari. Zuchu umependeza hatari. Yakaja akasema kwamba dada analinda penzi, yani hamwachi bwana hata aende chooni. Akasema kwamba Diamond Platnumz ni hatari. Kwa sababu kwamba sema Zuchu anajua kufosi mambo hatari. Kwa sababu kwamba hata amlinde vipi mwanaume huyo ni malaya. Anasema kwamba atalala na wanawake mpaka kiama. Akaja akasema mapenzi yasiyo ku kwamba mapenzi yasiyo kuhila, sijui ya maana gani. Kwa sababu kwamba bado naona ni jokes tu. Huyu akaja akasema kwamba hapa kweli kuna mapenzi hapa sidhani. Mwingine anasema wanapendeza mwaya. Kwa sababu kwamba anaishia kubusu wenzie wanakula hilo domo, lakini na yeye inaonekana kabisa anafanya tu amfanyie ndio bosi, atafanyaje ndio bosi wake. Anasema ajitoe, kwamba ajitoe aoni, ajitoe hajitoe hana kazi kuishi naye. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anawapenda bure, wanapendezana sana na wanaendana. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana kwa emoji ya moto. Kwa sababu kwamba Zuchu kazoea kupigwa matukio maskini. Kwa sababu kwamba hawana jipya shogangu, anashindwa kupanike kwa sababu nitaenda wapi bwana. Anasema kwamba du, hawana cha maana kabisa. Huyu akaja akasema ngoja nicheke mie, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba jamani, mbona Simba ametoka domo kubwa hivyo? Yakaja akasema amependezana. Kwa sababu kwamba hapo hakuna ndoa, kuna ndoano. Kwa sababu kwamba kuna wanga wanaumia humu, basi wafanyeje? Wamebaki tu wanaweweseka, mara wo Zuchu na vile, mara wo Zuchu na hivi. Anasema kwamba kiukweli wanaumia sana, lakini ndo hivyo, watu hapo in love. Yakaja akasema mwenyewe alisema La Fantana hajawahi pata popote, aibu naona mie. Kwamba bwana Diamond Platnumz alisema lile busu la Fantana hajawahi kulipata popote. Huyu akaja akasema yani Zuchu wewe upo kama mimi. Anasema kule kwenye mahusiano yangu hapatoki jamani, kama nimegongelewa na msumali. Okay, hapatokeki. So hapa anasema kwamba naye pia yuko kwenye mahusiano lakini anapata shida kweli kweli. Naona anapigwa matukio lakini anashindwa kupatoka. Tanzania amepigiliwa na msumali.